Mohamed Harith Shiru, zamani sana. Mimi na Shani, Shani huyu. Lakini tulifeli kitu kimoja tu, tulivaa mavazi ambayo hayaendani na ile hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadhara ile walihudhuria magogo mahibul umma. Alikuwa nani marhumu yule alifariki nani? Maana ndio alitunyosha yeye nani? Gorogosi. Baba yangu Gorogosi. Haitego alikuwa kule. Sasa tunapenda kutoa mashairi. Tulipokuwa tunamuona kwamba kijogoo basi mimi nikaliingiza kijogoo, kanifananisha kijogoo, sijui Shani naye tarehe yake nasema. Lakini nipo katika ijaza nilikuwa na nani? Ndio hapo mahali Shani. Sheikh yule akapewa kilma. Tu mashairi sio kwamba mabaya labda hayana tafsiri, yalikuwa mazuri yana tafsiri nzuri. Lakini Sheikh alikasirika yale mavazi tuliovaa. Shani alivaa jezi moja ya Arsenal, nakumbuka. Alivaa jezi ya Arsenal tena role model. Na mimi sijui nilivaa nini hata sielewi. Lete eka sababu moja. Sheikh alivaa kilma, basi kilma yake ilikuwa ni sisi. Akatupiga sana. Kaambia hawa vijana sijui umetoka wapi? Halafu sijui wanazungumza nini, yani maneno ya kijini si ya kijini. Halafu watu tunafurahishwa, tumekaa mashehe, tumekaa tunawaangalia. Alitupiga sana shehe. Basi tulikuwa wadogo kama tulivyo. Tulikaa wadogo, basi wale watu wa Mtume wa Hasan na Hussein nani hawa wengi wanatukoza, basi jamani wanatufariji. Sasa kipindi kile nilikuwa kipenzi sana na Sheikh Komorian. Hizi habari zikamfikia, huyu ndo alinipa ijaza, sikiliza vizuri. Zikamfikia Sheikh Komorian, bwana vijana wako umekashifiwa, wametukanwa sana na wamehuzunika, sijui kama wataendelea na jambo hili. Akatuma vijana wake akitaka kwamba tuendelee na jambo hili, kwamba yeye anatuhami tena. Akaahidi akasema kwamba alitoa neno ambalo sio zuri, sema Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Alizungumza hivi, nazungumza natoa ushuhuda, alizungumza hivi, anawadhalilisha vipenzi wa Mtume Muhammad. Eti vipenzi wa Mtume kipindi hicho. Akaniita, akanipongeza, akaniambia endelea, na kuonesha kwamba alikuwa na mapenzi. Nilipooa katika harusi yangu ile, ahbabi nzima ilikuja bure, ahbabi nzima ile ilikuja bure bure. Kwa hiyo mambo haya msituone kwamba tunasimama tu, tuna ijaza nayo, tumepewa ijaza, ijaza tunayo. Sasa vizuri mnapo nyinyi ambao mnakuja katika mashairi mnapozungumza, basi angalia mavazi yako na umevaa vipi. Maana hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenzetu tulikosea huko, sasa hivi hatuko katika haya, tunakufahamisheni. Alafu pia unapozungumza hawa mashehe wanatafsiri. Wewe ushaona mimi labda Alhaji Musa, labda Sheikh Walidi, Sheikh Mziwanda, hawa wazee wetu hawa, akasimama akanikosoa kwa sababu nazungumza sahihi. Kwa hiyo unapozungumza, zungumza jambo ambalo una uhakika nalo na unamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litapendeza.